Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, mahali popote ulipo unaponisikiliza. Ninajua Mungu amekupa neema siku ya leo ya Alhamisi ya pekee kabisa. Umeenda kwenye kazi, kwenye majukumu yako na umerudi salama kwa neema na nguvu ya Mungu ambayo amekutunza. Na Alhamisi ya leo Mungu amenipa kutafakari ujumbe wa kitabu cha Kutoka mlango ule wa 8 ule mstari wa 25 hadi ule 28. Na kabla sijasoma hilo neno la Mungu, tutafakari pamoja mahali popote ulipo unaponisikiliza. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako na nikukaribishe kabisa kwenye kipindi hiki ambacho Mungu ametupa. Kila siku saa 2 usiku kamili tunakuwa live, kwa sababu Mungu ametupa neema pia ya kuwa live kwenye kipindi kinachoitwa Wakati Uliokubaliwa na Bwana, wafariji wote waliao. Naomba tuombe mahali popote unaposikiliza, naomba omba pamoja na mimi sasa. Baba mwema, katika jina la Yesu, Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa uweza na ukuu wako Bwana uliotupa siku ya leo. Imekuwa ya baraka tele, imekuwa ni siku ambayo tumeuona wema wako, tumefurahia matendo yako makuu katikati ya maisha yetu Bwana, kwa kuwa umetupa uzima, umetupa afya, umetulinda, umetukinga na hatari mbalimbali kwenye kazi, kwenye majukumu mbalimbali. Na sasa Bwana tumerejea kwenye familia, kwenye nyumba, kwenye miji uliyotupa Bwana Yesu. Sifa, heshima na utukufu ni vya kwako wewe. Nikushukuru pia Bwana Yesu kwa ajili ya kipindi hiki ambacho umetupa neema kwa wale wote wanaotusikiliza na kutufuatilia katika jina la Yesu. Neema yako Bwana isiwapungukie, neema yako Bwana isiwaache, neema yako Bwana iwe juu yao usiku wa leo. Wanaposikiliza neno hili ambalo Bwana umetupa kutafakari, wape tena nguvu ya kuendelea, wape tena neema ya kuendelea, wape tena e Bwana yale ambao wanahitaji kwenye maisha yao katika jina la Yesu, kwa kuwa ni Mungu wa pekee, Mungu wa baraka juu yetu, na ni Mungu unayetuwazia mema. Baba, nimeomba nikiamini utakuwa pamoja nasi sasa tunapoanza na kumaliza kwa ajili ya utukufu wako. Amen. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, mahali popote unaponisikiliza, Mungu amenipa neema leo ya kutafakari ujumbe ambayo utakuwa ni endelevu kwa siku hizi ambazo zimebaki leo Alhamisi na Ijumaa na Jumamosi na Jumapili. Mungu akitupa neema ya pekee, tutakuwa na maombi kwa ajili ya ujumbe ambao Mungu amenipa. Na ujumbe ambao Mungu amenipa siku ya leo unasema, fahamu madhara ya vizuizi au mazuio. Fahamu madhara ya vizuizi au mazuio na namna ya kujinasua kwa damu ya Yesu. Fahamu madhara ya zuio au vizuizi ambazo adui anaweza akaweka juu ya maisha yetu, na ufahamu pia namna ya kutoka kwenye hivyo hayo mazuio kwa damu ya Yesu. Naomba tutafakari sasa kitabu kile cha Kutoka, ule mlango wa 8 na ule mstari wa 25 na hadi ule wa 28. Naomba tusome. Biblia inasema, Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, endeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. Musa akasema, haipaswi kufanya hivyo, kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu na hayo machukizo ya Wamisri. Je, tutachinja sadaka ya hayo machukizo ya Wamisri mbele ya macho yao, wasitupige kwa mawe? Wasitupige kwa mawe? La, tutakwenda safari ya siku 3 jangwani, tumchinjie dhabihu Bwana Mungu wetu kama atakavyotuagiza. Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende, mimi nitawapa ruhusa mwende, ili mumchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya, niombeeni. Ndugu msikilizaji, mahali popote unaponisikiliza, na kwa neno ambalo tumesoma na tunatamani kutafakari usiku wa leo kwa majira haya kwenye kipindi hichi ambacho Mungu ametupa, Biblia inasema kwenye Kutoka, huyu ni Farao wako na Haruni, na kwa mujibu wa maandiko na mistari tuliyosoma wako Misri, utumwani kabisa kwa Farao. Kwa wale wasomaji Biblia wanafahamu, ukirudi mlango wa kwanza kabisa pale utaona Musa alipopewa kazi na Mungu ya kwenda Misri kwa Farao ili akawatoe wana wa Israeli watoke kwenye mikono ya utumwa ya Farao waende kwenye nchi ya ahadi ambayo Mungu aliwaahidi, nchi ya Kanaani. Lakini Biblia inasema wakati huo, wakati Musa amepewa kazi na Haruni kwenda kuwatoa wana wa Israeli kwenye mikono ya Farao, wale wasomaji wa Biblia wanafahamu Farao hakukubali kuachia wana wa Israeli, na walipoingia kwenye mapambano makubwa sana, Mungu aliachilia mapigo. Biblia inasema aliachilia pigo la kwanza, akaachilia la pili, ili tu Farao awaachie wana wa Israeli waende. Lakini maandiko yanasema Farao moyo wake ukawa mgumu, hakuwaachia wana wa Israeli waondoke mikononi mwao. Lakini tunaona pia ilipofika saa yale mapigo yote 10, akatamani kuwaachia waende, anawaachia waende, lakini anatoa ruhusa ya wana wa Israeli kuondoka kwenye mikono yao kwenye nchi yake ya Misri, lakini anatoa ruhusa yenye katazo, anatoa ruhusa yenye zuio, anatoa ruhusa ambayo haijakamilika. Kwa wale wasomaji wa Biblia wanafahamu, ndio maana anasema mimi nitawapa ruhusa mwende, lakini hamtaenda mbali sana. Maana yake wameruhusiwa kwenda, lakini hawajaruhusiwa kwenda kwa kiwango wanachotaka wao waende. Wameruhusiwa kutoka kwa, Farao anatoa ruhusa ya kuambia haya na waruhusu mwende, lakini anatoa ruhusa ambayo ina katazo, anatoa ruhusa ambayo ina zuio njia ya kwamba mtaenda, lakini hamtatoka kwenye nchi hii. Mtatoka hapa mnapotaka kutoka, lakini kutoka kwenye mipaka ya nchi ya Misri hamruhusiwi kutoka. Ndio maana nawaambia mimi nitawaruhusu mwende, lakini hamtaenda mbali sana. Nataka kusema nini, ndugu msikilizaji? Kwenye maisha yako adui anaweza akatumia njia ya kukubana kwenye maisha yako, kwenye mipango yako. Anaweza akakuruhusu kuanzisha jambo, lakini asikuruhusu kulimaliza jambo lako. Adui anaweza akakuruhusu kuanzisha kazi, lakini shida haiko kwenye kuanzisha kazi, iko kwenye kukamilisha kazi uliyoianzisha. Nataka kusema nini? Unaweza ukatembea na zuio linalokuruhusu kwenda, lakini halikuruhusu kwenda mbali sana. Ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, mahali popote unaponisikiliza, hebu tafakari kwenye maisha yako. Wewe umeruhusiwa kwenda mpaka wapi? Wewe umeruhusiwa kufika mpaka wapi? Pengine ni kwenye biashara yako, umeruhusiwa kufanya biashara mpaka wapi? Pengine ni kwenye kazi, ofisi, umeruhusiwa kwenda mpaka wapi? Yamkini unaweza kusema, mtumishi, unasema kitu gani? Nisikilize. Adui anaweza asipambane na wewe kwenye kufanya kazi, lakini atapambana kwenye matokeo ya kazi. Adui anaweza akakuruhusu uanzishe jambo, lakini asikuruhusu kutimiza jambo. Maana yake amekuruhusu kuanzisha, lakini hajakuruhusu kulikamilisha. Kwa nini? Maana adui anafahamu kinachokupa nguvu ya wewe kuendelea kufanya hiyo kazi unaifanya sio nguvu ulizonazo, sio uwezo ulionayo. Kinachokupa nguvu ya kuendelea kufanya kazi ni matokeo au ni faida unayoipata kwa kile unachokifanya. Wakati mwingine nikasema, watu wengi ukitembea barabarani unaweza ukakuta kuna watu wamejenga nyumba zimeishia kwenye lenta, hazijaendelea. Wakati mwingine unaweza ukatembea barabarani ukakuta mtu alipambana akajenga nyumba imeishia kwenye msingi, haijaendelea. Wakati mwingine unaweza ukasema huyu mtu alikosa fedha. No. Wakati mwingine unaweza ukasema huyu mtu kwa nini alianzisha kujenga nyumba kama hakuwa na fedha, kama hakuwa na uwezo wa kumaliza. Nataka kusema nini? Kuna wengine walikuwa wana fedha kabisa na wameweka, Na wana uwezo wa kuendelea, lakini adui ameweka zuio la kuto kukamilisha, maana anafahamu nguvu ya kuendelea ni matokeo unayopata kwa kile unachokifanya. Haleluya, haleluya, ndugu msikilizaji, nataka kusema nini? Unaweza ukatembea kwenye na zuio ambalo linakuruhusu kwenda, lakini sio mbali sana. Ndiyo maana unaweza ukakuta mtu amefanya kazi miaka mingi sana, lakini hajajenga nyumba. Unaweza ukakuta mtu amefanya kazi miaka mingi sana, lakini hakuna vitu vikubwa vinavyoleta matokeo makubwa kulingana na kile anachokifanya. Nini shida iko wapi? Shida iko adui amemwekea bloku kwenye eneo la matokeo au eneo la kukamilisha. Ndio maana unaweza ukakuta kwa mwaka mzima, hata mwaka huu ni mwezi wa saba sasa. Unaweza kukuta ulipoanza ile Januari, ule mwezi wa kwanza kabisa ule unapokea mwaka mpya, uliandika mipango yako mingi sana kwa mwaka huu, na pengine umeiombea sana, na pengine umepambana nayo sana, mpaka sasa tumeshavuka nusu ya mwaka, tuko kwenye mwezi wa saba, lakini unaweza kukuta kuna mengine ulianzisha yamefia njiani, kuna kazi ulianzisha imekufa njiani. Adui hana shida na kile unachokianzisha kukifanya, ana shida na kukamilisha kile ulichokianzisha, maana anafahamu nguvu ya wewe kuendelea kufanya hiyo kazi sio uwezo uliye nayo, sio njia nyingi ulizonazo, ni matokeo ya kile unachokifanya. Kwa hiyo adui anachofanya, hatapambana na kile unachokifanya, atapambana na matokeo ya kile unachokifanya. Haleluya, haleluya, ndugu msikilizaji, mahali popote unaponisikia, nataka kusema nini? Wakati umeanzisha jambo, unaombea kile unachokifanya, ombea na matokeo ya kile unachokitarajia. Unapoanzisha jambo lolote, wakati unaomba Mungu sasa akusaidie katika kupambana kwako, ombea na matokeo yaje, matokeo sahihi, yaje matokeo ambayo umeyakusudia, yatakaye kutia moyo ili uendelee. Maana kitakachokutia moyo sio uwezo, kitakachokutia moyo na kukupa ujasiri wa kuendelea kupambana ni namna unapopata matokeo kwa kile unachokifanya. Lakini jambo la pili, unaweza ukatembea na zuio linalokuwekea mipaka ya kukuzuia usivuke. Ukisoma kitabu cha Ayubu ule mstari wa 38 na ule mstari wa 11, nikasema unaweza ukatembea na zuio lililobeba mipaka ya kukuzuia usifikie kiwango unachotakiwa kufika. Kitabu cha Ayubu mlango wa 38 mstari wa 11, Biblia inasema, nikasema utafika mpaka hapa, lakini hautapita, na hapo mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake, yapate kushika miisho ya nchi. Waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo, waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo. Ukisoma hii mistari, ukitafakari sana kwa ndani kabisa, utaona Ayubu anaambiwa, nikasema utafika mpaka hapa, lakini hautapita. Ameruhusiwa kwenda, lakini amewekewa mpaka wa kiwango, amewekewa kiwango cha kufika. Ameruhusiwa kufanya, lakini amewekewa limit, amewekewa kikomo.
Amewekewa mpaka, amewekewa zuio la kiwango cha kufika. Unasema mtumishi, unasema kitu gani? Adui anaweza akakuruhusu kufanya biashara, lakini asiruhusu kiwango cha biashara yako kupanda. Adui anaweza akakuruhusu kuanzisha jambo na ukalianza vizuri kabisa, na mwanzoni likawa na moyo wa kupambana na kupambana na ukalisukuma likaenda, lakini matokeo unakuta matokeo yanayopatikana kiwango ni kile kile, hakiongezeki. Na wakati mwingine kiwango kikiongezeka, changamoto inatokea. Adui amelenga kiwango chako kisikue, kiwango chako kisiongezeke, kibaki pale pale. Na wengine wanaweza wakapambana kwenye biashara, wakapambana kwenye maisha yao, wakapambana kwenye kulima, lakini matokeo yanayotokea kwenye kilimo ni yale yale. Saa nyingine unajitia moyo, unasema ni kweli nililima, namshukuru Mungu nimerudisha mbegu. Wakati mwingine unajitia moyo, namshukuru Mungu nilipambana, nimelima, lakini afadhali hata nimepata mbegu na kagunia kamoja. Lakini saa unaenda kulima shambani, malengo yako hayakuwa kwenye kurudisha mbegu, hayakuwa kwenye kusema afadhali nimepata kidogo. Uliweka na malengo kabisa. Ulisema nikilima, nikivuna, nitafanya moja, mbili, tatu. Lakini adui anafahamu kitakachokupa nguvu ya kuendelea kuongeza na heka na heka na heka ili upate mafanikio, ili upate ufikie kiwango ulichokusudia, ni matokeo ya kile kinachopatikana. Adui anafahamu matokeo yakija kidogo, jambo la kutokea kwenye maisha yako au kwenye moyo wako. Nami naomba niombe sasa, niombe na wewe mahali popote ulipokata tamaa, naomba niombe na wewe, weka mkono wako kwenye kifua chako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya msikilizaji huyu anayenisikiliza mahali popote alipo. Asante kwa ajili ya baba huyo na mama huyo na kijana huyo wa kike kwa kiume, mahali alipo anaponisikiliza sasa, aliweka mkono wake kwenye kifua chake. Mungu, ninaomba kwa kuwa wewe ni Mungu unayetutia nguvu, kwa kuwa wewe ni Mungu unayetuwezesha. Tena kwenye kitabu cha Wafilipi umesema, e Bwana, lile jambo tulilolianzisha utalitimiza. Tena umesema, e Bwana, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu, na anayetutia nguvu ni wewe. Nami naomba sasa, e Bwana, huyo anayenisikiliza mahali popote, pengine amekata tamaa kwa sababu kila alichokifanya kilileta matokeo madogo, akakata tamaa. Kile alichokianzisha, alipoanza kufanya kazi, amepambana, lakini matokeo yake yakawa ni machache. E Mungu, katika damu ya Yesu, naomba sasa mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye uweza, uende sasa, e Bwana, ukapambane na kila mazuio yaliyokaa kwenye maisha yake, mazuio ya kila namna kwenye maisha yake, mazuio kwenye kazi, mazuio yote ambayo yamesimama juu ya maisha yake, ninayavunja kwa damu ya Yesu. Na iachilia damu ya Yesu sasa yende kapambane na hayo mazuio yaliyokaa kwenye hiyo biashara, hayo mazuio yaliyokaa kwenye jambo lolote alilolianzisha ambalo e Bwana amekata tamaa kwa sababu ya matokeo madogo. Kila mwaka akipambana, matokeo ni madogo. Kila mwaka akipambana, matokeo yanatokea machache. Kwa damu ya Yesu Kristo, natuma malaika sasa aende sasa mahali hapo alipo, e Bwana, ndugu msikilizaji na anayenitazama mahali popote aliweka mkono wake kwenye kifua chake, roho ya kukata tamaa ninaikemea, roho ya kuvunjika moyo, roho ya kukosa tumaini ninaikemea kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Toeka achia nafsi yake, toeka achia mawazo yake, toeka achia njia zake, Toe katika mipango yake roho ya kukata tamaa, roho ya kuvunjika moyo, roho ya kukatishwa tamaa, roho ya kukosa tumaini. Kwa hiyo kazi uliyoanzisha, kwa hiyo mipango yake, ninaikemea sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mazuio yaliyokaa kwenye malango yake, e Bwana, nayapangua sasa, nayapangua mazuio yoyote kwenye ofisi yake, mazuio yoyote kwenye kazi yake, yakaachie sasa, yakaachie sasa, yakaachie sasa. Damu ya Yesu iliyowasaidia wana wa Israeli wakatoka kwenye mikono ya utumwa kwa Farao. E Bwana, hiyo damu ya Yesu iende sasa, ipambane nayo mazuio, ipambane nayo mazuio, ipambane nayo mazuio, ipambane nayo mazuio, yakaachie sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Baba mwema mtakatifu, naruhusu neema yako sasa ikasimame, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uweza wako na nguvu zako e Bwana ziende kwa msikilizaji huyu na mtumishi wako huyu e Bwana, wale ambao wamevunjika moyo na kukata tamaa kwa ajili ya mapigo waliokutana nayo, kwa ajili ya vita waliokutana nayo, pengine ni adui ameachilia e Bwana zio la kuwakwamisha wasiendelee, na iruhusu damu ya Yesu Kristo iende sasa ikawasaidie, ikawapiganie, wakatoke kwenye mazuio, wakatoke kwenye mazuio, wakatoke kwenye mazuio. Ninakutamkia sasa wewe ambao e Bwana, wewe ambao e Bwana umekata tamaa, na kutamkia sasa Bwana akutie nguvu ya kuendelea, Bwana akutie nguvu ya kusimama upya. Nenda ukastawi na kusimama upya na kuanza upya katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba heshima na utukufu ivyo kwako wewe, na kila mwenye pumzi aseme